Maji. Maji tunaambiwa ni tiba ya vitu vingi sana, lakini maji ya vuguvugu ni mazuri zaidi ya maji ya baridi endapo una tatizo ya vipele kwenye ngozi yako. Na ukifanya hivi ukawa unakunywa maji ya vuguvugu asubuhi, jioni kabla ya kulala, hata katikati pale, basi utaona vipele vyako vinaanza kufifia kama sio kuondoka kabisa. Cha pili, kama una tatizo ya lips zako kubabuka babuka, lips hazina hali nzuri, basi unaweza ukatumia scrub ya Vaseline, mafuta haya ya mgando tunayoyajua na sukari, ukachanganya pamoja, ukachukua na kuanza kusugua kwenye lips zako. Fanya hivi na baada ya muda utaona lips zako zinakuwa kwenye hali nzuri na ile seli ambayo imekufa juu ya lips zako inaondoka na zinakuwa na rangi ya pinki na laini kabisa. Cha tatu, kwa wale ambao wanapenda kukaa na perfume muda mrefu, harufu katika miili yao na kunukia vizuri, basi unaambiwa ukichukua mafuta haya ya mgando ya Vaseline na ukapaka sehemu zile ambazo unataka kupaka perfume kabla hujapulizia, baada hapo ukapulizia perfume yako, upelekea perfume kukaa kwa muda mrefu sana kwenye mwili wako na ukanukia vizuri kwa muda mrefu. Cha tatu, kwa wale ambao tuna matatizo kwenye miguu yetu, miguu ina magaga kiasi cha kwamba huwezi hata kuvaa viatu vya wazi, unavificha, basi unaambiwa soksi ni kitu kizuri sana, ni moja ya suluhisho ya tatizo hilo. Ukishasafisha miguu yako ukapaka mafuta, na ule usiku ambapo unataka kulala, vaa soksi na lala nazo. Fanya hivi kwa muda kidogo na utaona mabadiliko kwenye miguu yako, itakuwa laini na yenye uzuri fulani wa kuvutia. Cha tano, basi unaambiwa limao hili hili tunaotumia kupikia, tunaotumia kutengeneza juisi, unakata kislesi kidogo na unapaka kwenye kwapa lako. Lakini kabla ya kupaka hakikisha liko safi, umeoga vizuri, umekausha vizuri na paka ile limao yako. Fanya hivi kwa muda kama sio siku mbili, yani ndani hata siku 2 unaona mabadiliko. Kuna harufu fulani inakata, ile asidi ambayo iko kwenye limao ni nzuri zaidi. Kwa hiyo wewe sugua zile sehemu zote ambazo unaona jasho latoka na linakufanya kuwa na harufu, kwenye shingo, kwenye joint za mikono, kwenye joint za miguu, kwenye kwapa, na utakuwa sawa kabisa.